Nimetembelea TBS leo kuja kuona ukaguzi wa gari la kijana wetu Masoud Kipanya. Kama mlivyoiona hapa iko vizuri kabisa. Kwa tumefika kuona kwa sababu liko hapa TBS kwa ajili ya ukaguzi, na nimpongeze sana kijana wetu, ameonyesha dhamira njema ile tunayosema vijana wao wabunifu, yeye ameibeba kwa vitendo na amekuwa mbunifu, na leo ndio maana tuko hapa kuona kipi ambacho amefanya. Na TBS, shirika letu la viwango, lina jukumu la kuhakikisha kila bidhaa ambayo iko ndani ya soko la taifa letu kwamba ni bidhaa ambayo isiyo na madhara kwa wananchi, kwa watumiaji, na sisi ndio maana tunalo hapa. Tumekuwa tukishirikiana na Masoud kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia taasisi yetu ya SIDO tangu alipoanza kazi hii ya kulitengeneza gari hili, na sasa amefikia mwisho. Kama tulivyoona wiki mbili zilizopita alitoa nje na Watanzania wakaona. Kwa sisi kama wizara tuna jukumu sasa ya kumhakikishia chombo chake kiko salama kwa ajili ya matumizi kule nje ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ziara yangu imekuja kwa dhamana hiyo asubuhi hii ya leo. Na sisi shirika la viwango tumeshaikagua gari yetu na tunasema iko naye na kuelekezana naye ili ayafanyie kazi. Kama mlivyoona nimeingia ndani ya gari hili na nyewe mnaona kabisa steering na mimi ziko karibu sana. Kwa hiyo yako mambo ambayo anatakiwa ayarekebishe ili gari letu sasa liweze kuingia sokoni na aweze kuzalisha magari mengine zaidi. Hilo ndio jukumu la wizara yangu, na kama waziri mwenye dhamana niko hapa asubuhi ya leo.
Kwenye hayo marekebisho ambayo umeyasema, achilia mbali ya kwamba steering iko karibu, ni yapi mengine ambayo unadhani kwamba yakifanyiwa kazi gari itafanya kazi sawa sawia, ili hata wabunifu wengine ambao watakuja wayaepuke haya ambayo yamejitokeza huko?
Moja ni steering kama nilivyosema, lakini ya pili kwenye chassis kuna vitu ambavyo atakaa na mainjinia wetu, wahandisi wetu, ili waelekezane ili gari iweze kupita katika barabara za aina zote, kwa sababu jinsi ilivyo inaweza ikapita lakini ikaumia kwa muda mfupi. Kwa hilo ni eneo jingine. Lakini la tatu, kama mlivyoona, ukiingia hapa ndani unaingia peke yako, na sisi tunatamani tuingie wawili watatu, tukae kwenye gari yetu na tuweze kutembea. Kwa hiyo tuna taka tukae naye mgunduzi wetu, mtengenezaji wetu wa gari hili, ili aweze kutengeneza chombo ambacho sasa kitaweza kutumika kwenye uhitaji wa soko letu lilivyo. Nyinyi ni Watanzania, mnaona magari tunayoyatumia na tunatamani naye afike kwenye viwango hivyo. Ndio jukumu la Shirika la Viwango Tanzania kushauri hilo, na sisi kama wizara tunasimamia kuona anafikia kwenye viwango vizuri, na kwa mara ya kwanza tuseme tuna gari letu ndani ya taifa letu. Tunawatambua wote na sisi ni walezi kama nilivyosema, na tumejipanga vizuri. Sasa tuanze kuwafikia vijana wa Kitanzania, wabunifu wa Kitanzania, kuanzia kwenye fikra zao. Wanasema ideation stage, tuanze nao. Ndio maana tunamuona leo Masoud kafika hapa alipo, anafika mwisho bado tunasema urekebishe hiki. Sasa kama wizara tumejipanga vizuri, serikali ya awamu ya sita tunataka tusafiri na vijana hawa, tuwalee kuanzia kwenye mawazo yao mpaka tufike sasa, tuwajenge hatua kwa hatua na ifike mwisho tunapotoka tuna bidhaa sokoni, isirudi tena ndani, rudi nenda karekebishe hiki. Tunatamani tuende hivyo, na kama wizara tumejipanga ili tusafiri pamoja na vijana wetu na wabunifu wetu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, lakini manufaa kwa taifa letu pia.
Asante.
Anatakiwa kuandika barua kwenye shirika letu la SIDO ili SIDO ndio waandikie TBS na TBS itoe cheti sasa cha kusema gari hili liko tayari na tayari linaweza kwenda sokoni. Na asubuhi ya leo nimeongea na Masoud, barua yake alishaandika kwenda SIDO. Kwa hiyo sisi kama serikali sasa tunayafanyia kazi kati ya taasisi zetu hizi mbili, SIDO na TBS, ili aweze kupata certification baada ya marekebisho niliyoyasema, gari letu liende sokoni.
Maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri ametupa ni ambayo sasa tunaenda kuyafanyia kazi kuanzia sasa tunavyoongea sasa hivi. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Masoud Kipanya tutakaa naye, tutaangalia ni namna gani ambavyo anaweza akafanya marekebisho hayo kwa muda mfupi, kwa maana kwamba hatutaki achelewe. Tutakaa naye, tutaongea naye, tutamshauri na gari yake tunategemea Mwisho wa siku litakuwa na ubora ambao unatakiwa kama magari mengine ambayo tunaagiza kutoka Japani, kutoka Malaysia, kutoka Singapore, wapi. Na ndio ndoto yetu kwamba tumsaidie afikie hapo, lakini kwa taifa, yeye kuzalisha magari ni faida kwa taifa, ni faida kwake, lakini na sisi tutajivunia kwamba tumetoa mchango katika utengenezaji wa magari ambayo anatarajia kuyatengeneza.